Pita tu.
Sawa. Twaigua akiuga wega tũgeciria atĩ nĩ kaũndũ kanini.
Nona ĩyo nĩyo ndĩrenda mwĩ hau.
Ai. Ah. Eh.
Ndĩ wothe. Yes. Aya matikumenya.
Ombi.
Ombi la familia pamoja na wakazi ni ombi la familia.
Rũgama ũgũthe outro we tũthiĩ.
Gũgĩthario andũ makĩria.
Ndinamenyeka.
Ndinamenyeka? No arĩa nĩ marĩ na number plate ciao nĩ macioire before macine.
Kwa majina kamili naitwa Michael Karano. Mimi ni seek justice. Justice ya nyumba yangu ambayo nimejenga na pesa zangu. Pia na tupewe usalama, security kwa hii area. Jua watu walikuja huku kwote na walikuwa watu pikipiki mingi na hakuna mtu anajua zimetoka wapi. Na ni watu wajulikani kwa hii area, hakuna mtu alijua mmoja wao.
Kwa hivyo ni tukio limemwa
Kora. Ambao walikuwa wamejihami na machuma, vibui na mapanga, watu kama 50 hivi. Ndio wakatuamuru tutoke nje, wakaanza kuvunja nyumba. Umeona venye wamevunja nyumba yangu hapa. Watoto wangu walikuwa ndani bado wamelala. Nikawasihi tu nitoe watoto wangu wasumie ndani.
Serikali, naomba serikali ijue nini inafanyika kwa hii mji yako, kwa sababu niliuliwa kijana moja, sasa wanataka kuchukua hapa. Hakuna kitu walisema. Mimi niwauliza nini mnataka, hakuna mtu alisema, isipokuwa mmoja aliniambia wewe mzee rudi. Nikamuuliza nini na mnabomoa manyumba kwa nini? Alafu wakatupiga nduru, tukapiga nduru tukiwa wengi, watu wakaja kuja tu, hao watu walikuwa wanakatalia hapa kwa barabara. Alafu watu wakija tukaambia wako hapa kwa barabara, wakafuata. Sasa kwa wafuata ndio walikuta magari huko. Mimi ninaitwa Lawrence Kang'ara Karano.
Naitwa Ephantus Njagi, ACC wa Ndeiya Division. Watu walikuja hii eneo la Kiawanda na wakaingia kwa boma moja ya mzee anaitwa Lawrence. Na wakati walipoingia wakaanza kuharibu nyumba ya huyo mzee na mali yenye ilikuwa huko. Na vile walisikia kuna watu wako nje wanaharibu hiyo mali, hao watu wakapiga duru na kupiga duru, nao wananchi wakakuja, na hao watu wenye walikuwa wanafanya hiyo uhalifu wakaweza kupotea. Kuna magari matatu na motorbike moja ilichomwa, yenye imechomwa kwa kiwango hatuwezi jua even number plate ama kujua hizo magari ni za kina nani, lakini ile kitu mzuri ni ya kwamba kiwango yetu ya DCI na crime, hiyo hao ofisa wote wamefika kwa hii eneo na wanaendelea kung'ang'ana kuangalia ama kujua sababu ya hiyo jambo ifanyike, na tukishajua nani walifanya huo uhalifu wa nyumba na pia kuchoma magari, tutaweza kufanya ya kwamba hawa watu wote wamechukuliwa hatua.
Basi tukakuta jirani yetu amefamiwa na wakora, amefamiwa na kundi la watu. Wakati tulipoangalia vile kunaendelea, watu wakakimbizana na hao wakora. Walikuwa wakora wengi, walikuwa na pikipiki, walikuwa na magari. Sasa ile magari wakati walikuwa wanakimbia, wengine walimanage kukimbia na mapikipiki wakapotea. Alafu wale walikimbia na magari, walikimbia na magari wakapitia barabara ambayo imefungwa. Sasa umati uliokuwa na hamaki ambao walikuwa sasa wamekuja kuitika, ndio hao umati ulisindi ukaweza kuchoma hayo magari matatu. Sasa hayo magari matatu tayari yamechomwa, yako hapa, ndio haya unayoyaona hapo. Ya Mjenga, mimi ni chairman wa Sauti ya Wanaume na